Karibu.
Sawa dokta.
Nakumbuka ulikuja kwangu wiki iliyopita.
Ndio.
Umeendeleaje tangu siku ile?
Namshukuru Mungu kwa sababu niliamini kwamba uliniambia nisiyumbe, nisitetemeke, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ndo maana nikajitolea leo kwamba nije nikuangalie.
Ni sawa Alex, nafurahi kwamba umekuja kufuatilia na nafurahi kwamba nakuona uko na afya njema kabisa.
Nani?
Huna wasiwasi Alex.
Ndio.
Uko vizuri.
Sawa sawa.
Kweli ni kwamba haijalishi mtu uko positive, mtu uko negative. Yote ni kumwambia Mungu asante. So unaweza ukatike kidole ukalalamika sana, kidole kimekatika hivi na vile, lakini ungekatika mkono je? Kwa hiyo shukuru kwamba umekatika kidole, sio mkono.
Sawa sawa.
Kwa hiyo majibu yakiwa negative, yakiwa positive, yote mwambie Mungu asante, kwa sababu amekupa nafasi nyingine ya kuishi. Kwa sababu kama ni positive kwa mfano, haimaanishi kwamba unakufa leo. Si umekuja mwenyewe mpaka hapa sasa.
Sawa sawa. Kweli kabisa dokta.
Kwa hiyo vyovyote vile unashukuru tu kwa kila jambo. Sawa Alex?
Sawa dokta.
Sawa kabisa. Wewe umeokoka?
Nimeokoka mama, ndo maana nilikuja kujua afya yangu niende kumtumikia Mungu.
Nataka uishi sasa maisha ya kumpendeza.
Sawa sawa.
Yawezekana huko nyuma ulikuwa basi haijalishi. Mungu anapenda watoto wake wanaporudi kwake. Unajua kabisa kwamba ni mapenzi ya Mungu tumtumikie. Kwa hiyo Alex, kama nilivyokushauri, kusema kweli majibu yako ni positive. Ni kwamba tumegundua kwamba kuna umeathirika mwanangu. Kwa hiyo kama nilivyokushauri, kama nilivyokueleza awali, hii isikupe shida, kwa sababu wako wengi ambao wameathirika na wanaishi vizuri. Ili mradi tu kuzingatia dawa, kuzingatia chakula, kuzingatia maji kwa wingi na mazoezi kwa wingi na kazi ufanye. Usikae kuwaza sana kuhusu hiyo hali ulionayo. Zaidi mtumainie Mungu, mwambie Mungu wewe waweza. Kama wewe msomaji mzuri wa Biblia, Luka 1:37 inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo unatumaini kwamba Mungu ataenda kukupa nguvu na kukusaidia na kutoa katika hali hii.
Amen.
Kwa hiyo nakukabidhi sasa matokeo haya na uyapokee kwa imani kwamba bado una nafasi ya kuishi. Bado una nafasi nzuri kabisa. Sawa Alex?
Sawa sawa.
Sasa ndio majibu yako Alex, wala usiyapokee kwa kutetemeka. Wewe mradi ufuatilie ulaji, namna ya kula utakavyoshauriwa, chakula. Hakikisha unakunywa maji vizuri, hakikisha unafanya mazoezi na kazi usiache, endelea na kazi na uache sasa maisha ya huku na kule, huku na kule. Ishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Praise God.
Amen.
It's good to be in the house of God, and thank you all for coming into the house of God. I know everyone has a background where he's coming from, but that does not matter in the presence of God. When you come here for repentance, when you come here to see God's face, He'll come and He'll show Himself to you. The Bible says in Matthew chapter 7, verse 7, the Bible says that seek and you will find, and knock and the door will be open. You've come here to knock on the doors of heaven, and I'm sure that God will open the doors of heaven for your life. Amen.
Amen.
So we are going to pray, and I believe after this prayer, you'll be children of God and you live according to how God wants you to live. Close your eyes, let's pray. Say, Jesus, thank you for today.
Jesus, thank you
For today.
Forgive me for my sins.
Forgive me for my sins.
From today, I come the way I am.
From today, I come the way I am.
Lead me where you want me
Lead me where
you want me to go.
to go. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
In your name, I pray.
In your name, I pray.
Amen.
Amen.
Thank you so much for coming. Don't forget to read the Bible, because it's our weapon that we have as Christians. Everywhere you go, go with it. Don't leave it behind. Read your Bible and pray every day, because prayer Is also another weapon that a Christian has. If you don't pray, it will be very easy for the enemy to bring you down. Amen.
Amen.
God bless you so much. We'll meet you on Sunday.